Kumekuwa na swali hapa, uzima wa milele ni nini? Sasa na mimi nikawa natafakari hapa, lakini Biblia inaeleza wazi nini maana ya uzima wa milele. Yesu anasema uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Baba na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kumjua Baba, yaani Mungu Jehova, huwezi kumjua bila kwanza kumwamini. Na hapa unawezaje kumwamini bila yeye kukuita? Lakini anawezaje kukuita kabla ya wewe kuhiari kuja? Lakini yeye anaona, alijiumbia mtu kwa sura na kwa mfano wake, na watu hao aliojiumbia ni kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo anawaita watu kupitia hata uumbaji. Unajua, wakati mwingine sio lazima mtu aje akushuhudie kuja kwa Mungu, si lazima usikie sauti ya Mungu, lakini unapotazama uumbaji unajua kwamba hakika Mungu yupo. Unaanza kupenda ukuu wa Mungu, na hapo ndipo sasa unaanza kuvutwa kuelekea kwa Mungu. Ile Yohana 1 mstari ule wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ona nyota angani, ona mwezi usiku, ona anga mchana, ona jua, sikiliza upepo, ona bahari, milima, shuka mabondeni, ukisikia habari za vilindi vya bahari. Na hapo ndipo utakapojua kwamba Yesu Kristo yeye ndiye mwenye uwezo wa kutenganisha wito wako na Mungu na imani yako kwa Yesu Kristo kama njia, kweli na uzima. Hivyo kama huna mwana basi pia huko na Baba. Katika Mathayo 28:19 Yesu anasema akaja nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote duniani, mbinguni na duniani. Lakini ile 8:34 anasema zaidi ya hayo, amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, ndiye anayetuombea. Unaombewa mtu wa Mungu. Mungu akubariki kama utampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki. Amen.